Jina langu ni Clement Kwezi Nsherenguzi. Mimi ni mwenyekiti wa shirika la Saidia Wazee Karagwe na Kyerwa SAWAKA. Na katika pirika pirika zetu za kutatua masuala ya wazee na mengineyo, tukaona kwamba mikoa mingi, sio mingi, mikoa kama 15 imekwisha zindua mabaraza ya wazee. Ila mkoa wa Kagera, kwa nini tunajiuliza? Nimechukua hadi miezi 6 9 tunapita humu na pale ili azinduliwe. Ni kwamba azinduliwe haraka kwa sababu watu wanapenda material incentive, wanapenda kusikia fedha. Nikiwa katika kikao hiki nitapata fedha, nikiwa chama hiki nitapata fedha. Lakini sisi hatuna mtu wa kutuwezesha. Sera ya taifa ni nzuri kama Biblia, nzuri kweli kweli. Wazee ukisoma kila mtu anasema alhamdulillah, kesho nitaishi vizuri, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mgumu. Na kwa kuwa umekuwa mgumu ni kwamba kulikuwa kuna kitu cha aidha bunge kukiendeleza mbele. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Wazee wanapata matibabu lakini kwa shida, kwa sababu hakuna sheria ya kumlazimisha daktari ahudumie wazee. Ndio maana mahali pengine wameweka deski ya wazee, yaani ubao wazee kukaa. Lakini wazee kukaa sio dawa, ama wazee kukaa bila daktari wa wazee. Kwa sababu unakuwa unakuta mahali pengine ni daktari vijana miaka 22, 23, 25 humo. Sasa kumwendo mzee wa kike ama wa kiume wa miaka 70, mzee anaona aibu kumwambia shida zake za matatizo ya magonjwa, kwa sababu kuna magonjwa mengine ya wanawake ambao mwanamke daktari ndiye angeweza kuyafanya hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wazee wa mkoa wa Kagera tunaomba ukiwa kama mtendaji mkuu wa serikali ngazi ya mkoa kutusemea mambo yafuatayo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya kwanza, sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo imesheheneza matamko mengi ya kisera yanayodhihirisha utashi wa kisiasa wa serikali yetu, hadi sasa haijatungiwa sheria kutoka alipopitishwa mwaka 2003.
Asilimia 4.6 tu ndiyo inaonyesha kwamba ndio wazee, wakati kidunia kwingine inafika hata asilimia 20 hata na kuzidi. Kwa hiyo sisi ina maana kwamba wazee wetu wanakufa mapema, kitu ambacho kwa njia moja au nyingine kinasikitisha. Sisi kama binadamu, uwezo wa kufika miaka 100 sio tatizo kabisa. Sasa wazee wetu wa Kagera wa miaka 80, miaka 90, miaka 100 wanaenda wapi? Kwa nini tunawaacha wanakufa? Kwa hiyo ni swala kwamba kwa leo itufanye tutafakari sana